Platform Show. Platform Show.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lenu wapenzi watazamaji wa Platform Show. Bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano. Bana, kuna dude ambalo limetoka muda si mrefu. Bamso muda mrefu mwamba haonekani, sijui kwa nini amekuja na staili hii. Bana, ameachia dude ambalo kwa kweli nimelisikiliza mwanzo mpaka mwisho, nikarudia tena nikasikiliza mwanzo mpaka mwisho, kase kuna watu wanawaza ise. Bana, mambo vipi?
Ya, na shwari tu ndugu yangu.
Upo vizuri?
Nipo sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Sijui niseme karibu au niseme kitu gani, maana muda mrefu.
Ya, muda mrefu sana, hata ukinikaribisha ni kawaida, tunakuwa kama mgeni nini.
Na kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya ukae kimya?
Kitu kilinifanya nikae kimya zaidi sana ilikuwa ni mitikasi. Mitikasi ya maisha, muda nilikuwa sina tena. Na unaona zile vurugu vurugu zilipitikanaga hapa miaka ya nyuma, ilikuwa ni kama hivyo nini.
Ndicho ambacho kilikufanya wewe utopatikana kabisa, hata nyimbo hatusikii nini.
Ya, ilikuwa ni kama hivyo, ilikuwa ni kama hivyo.
Bana, tuambie sasa hii project mpya ambayo umeachia bana, du, ulikuwa unawaza kitu gani? Kitu gani ambacho kiliingia kwenye mind mpaka ukaachia ile dude?
Ya, unajua hii nyimbo mimi ninayo tu muda mrefu, ilikuwa inakaa ndani. Lakini kwa sasa nimeamua kuitoa. Ndio niliamua.
Ulikuwa nalo kwa muda gani?
Muda mrefu tu, afu niliacha studio muda mrefu sana. Ilikuwa inakaa tu, lakini hivi ndio nimeamua kuitoa sasa, nimeamua kuiachia. Nimeamua kurudi yani. Kaa hivyo.
Ebane, hebu kwanza kabla hatujaenda mbali, kwa sababu watu huenda bado hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza. Hebu nipe kwanza kapela, afu baadaye tufike tunaingia sasa kwenye kipindi chenyewe.
Ya. Akapela ya nyimbo yenyewe ama ni haya.
Nyimbo yenyewe, kwa sababu watu
Si ndio kazi yetu bwana. Bibi aliniambia mademu waache, kwenye love wanadumu wachache, wapiga fashion afu wait and see, money na action kote watati, vipi Kook Savia na Titi Love, Jimnerewe nikisema hakunaga tena love, nilizani Piro atamoa Ashley ila alimwacha mtoto chipsi mayai eti Lolo, Hadija Bare kona Black G, oh no. Acha niachie hapo bana, mengine watasikia wenyewe tu.
Ebane, hebu nichambulie kabisa, nichambulie kwanza hii story, kwa sababu umezungumzia mastaa tofauti tofauti wa kike na wa kiume ambao wameingia kwenye mahusiano baadaye, kwa sababu story kama tulivyoiangalia, nilivyoisikiliza wimbo ni kwamba unazungumzia kwamba wataachana tu yani. Yani kitu kama wataachana sasa, na ni vitu ambavyo vimetokea. Kuna baadhi ambao wameachana mpaka leo hawapo pamoja, na wengine si ndio hivyo tena, unasikia wameachana au wamerudi kwa pamoja. Hebu nipe story ya wimbo iko vipi?
Yeah, unajua story ya wimbo nimeongelea sana kimapenzi yani, ukitaka kusikia nilitaka kujitofautisha kwa sababu si lazima kila siku tuimbe na kupenda na kupenda na kupenda, sijui bila wewe siwezi kuishi. Unajua kwenye mapenzi watu tunaoneshaga watu mambo mazuri tu. Unaonesha watu mapenzi ni matamu, lakini ukija kuangalia kwa nyuma mapenzi sio matamu tu. Kwa maana kuna maumivu yanakuwa yako pale. Na ule nilitaka kupitishia mfano, hiyo nyimbo nilitaka kupitishia mfano kwa watu, yani kuonesha kama mtaachana tu. Yani mapenzi usiyape kipaumbele sana zaidi ya maisha, kwa sababu baada ya mapenzi kuna maisha tena. Mapenzi ni sehemu ya maisha, sio maisha yote.
Na kwa nini unawatagi? Maana kwenye verse ya kwanza hapo namsikia Kuke na mpenzi wake mpaka hivi mpaka bado wapo pamoja.
Ya, nimewatagi kwa sababu gani? Unajua msanii ni kioo cha jamii. Msanii anaonekana zaidi. Na nikiwatolea watu mfano kwa kitu ambacho kilionekana, kitu ambacho watu walikiona, inakuwa ni vizuri zaidi sana kwa mtu kuelewa.
Maana mimi nilikuwa nafikiria labda ungemtagi hata nani Liza pamoja na nani, nimemsahau dada yule nani da. Lakini sijui kwa nini haukumtagi.
Liza ningemtagi, lakini kwenye game letu hapa ni kama siku hizi hayupo yupo sana.
Hayupo, hayupo kweli.
Wapo wengi sikuwatagi, wapo wengi. Kuna story hata ya Natasha na Nziza.
Kama hiyo hapo.
Unaona ipo na yenyewe, lakini sikutaka
Nani sana kuikuza.
Kwa sababu ile nyimbo ningetaka kuikuza ingekuwa ndefu sana. Hata kuna mashairi yangine producer aliniambia hapana bana, punguza bana, acha haya haya bana, we punguza, kwa sababu nilikuwa nimeandika mambo mengi sana.
Haya yatoa. Niambie kwanza kitu ambacho mashairi ambayo uliyatoa, yani ulikuwa umeimba kitu fulani lakini ukayatoa.
Ya, yapo ambao niliyatoa kama hata Willy na Divine.
Uliyatoa.
Ya, nilitoa toa, yani nilipunguza.
Yani inaonekana nyimbo ingekuwa ndefu sana.
Ingekuwa ndefu sana ndugu yangu. Nikaamua kufanya summary.
Okay.
Kitu kama
Na nimeona umezungumzia swala la Mkombozi. Sijui labda tuseme mahusiano yake na yeye ni kitu ambacho ulikiona kifuatilia sana, mimi naona. Sababu bila hii nyimbo inatakiwa uwe na taarifa za kutosha.
unaona nimeongelea mastaa na mastaa wengi, ndugu zangu wengi, marafiki zangu tunaishi nao. Ya, hilo swala la Mkombozi mimi tuliishi naye. Mkombozi tulikuwa karibu sana. Unaona kipindi kile tulikuwa kama marepa, tulikuwa wachache. Tulikuwa wachache afu Mkombozi tulikuwa kama, sijui nikueleze nini, tulikuwa mabinamu, tulikuwa kwenye kundi moja kwanza Mkombozi. Ya, tulikuwa kwenye kundi moja. Kipindi kile tunapanua les cousins. Kina Black G, kina Mkombozi tulikuwa tunawaitisha hata kwenye mikutano wanafika, mambo kama haya.
Na
Lakini hii nyimbo sijamtagi kwa ubaya tu, lakini ni mtazamo wangu tu.
haipo kwa ubaya. Mimi nimekusoma. Kwa wale ambao watakusoma tofauti, labda tuseme kwa sababu na yenyewe ni mitazamo yao, lakini mimi nimekusoma na nipo katika hali ya kufunza kwa sababu ni matukio ambayo yapo na yalitokea, umeona, si kwamba umetunga.
Ya.
Na nataka hizi habari hizi wakati unazikusanya, kwa sababu haya matukio ambayo uliyazungumzia lazima ulikaa chini ukakusanya matukio, baadaye ukaja ukayaweka. Hivi hakuna tukio ambalo ulihisi kwamba ni la uongo ukabidi kwanza muulize fulani ili akuthibitishie?
Amna, kwanza hayo matukio yenyewe mimi niliyaishi. Nilikuwa mjini na mambo hayo yalitokea mjini. Yani niliyaona, bana huyu jamaa hivi, huyu jamaa noma. Lakini ndo maisha, ni sehemu ya maisha. Unajua ukiwa kwenye mahusiano na mtu si lazima mfikie hadi kuoana, hadi kuishi, hadi mfe pamoja nini, mambo kama hayo, watu ambao wanaoneshaga watu. Unaona, unaweza ukawa na mahusiano na mtu kwa sababu Mungu anataka kukufikisha sehemu nyingine ili upate mafunzo fulani. Kwa sababu ukitoka kwenye hiyo sehemu ukija kwenda kwenye nyingine sehemu unakuwa ushatoka na mafunzo.
Okay.
Unakuwa ushakuwa na funzo fulani, unajua nikifika hapa hiki nishapitia.
Na kwa nini title imeenda Taachana? Title hii ina maana gani na wimbo, yani vinahusiana nini?
Title iko kiharakati sana. Mtaachana tu kwa sababu nyinyi sio wa kwanza. Wapo wengi walikuwepo zaidi yenu, walipendana sana, tuliwaona mitaani. Lakini waliachana. Waliachana. Ndio nataka kuwaonesha watu hata nyinyi mtaachana tu. Hata kama naona mpenzi wako ukijifanya unaonesha onyesha hadharani, mtaachana ndugu yangu.
Bana, hii ngoma unatakiwa uisikilize kwa sababu ni ngoma ambayo mpaka tunamtafuta huu mwamba bana, tuliipitia sana tukaangalia kwamba ana madini mengi sana ambayo jamaa alikuwa amekaa nayo tu bila kutufikisha. Bana, hivi huu nani mlolongo wa nyimbo utaendelea kutoka au ni ndio hivi umetuonja baadaye unakaa tena kimya?
Ya, unajua kuna mipango ninayo ya mwaka kesho, siwezi nikaisema hapa. Lakini mipango ambayo ni siri yangu. Na nyimbo zipo. Kuna kama hivi jana nilikuwa pale studio, kuna nyimbo nyingine tena niko naifanya pale. Nataka nifanye nyimbo kama hata 4 5 hivyo zikae tu kwa sababu ya mafansi.
Okay.
Kwa sababu ya mimi mwenyewe kujijengea mazingira mazuri. Kwa sababu kuna kitu nilikuja kukiona ndugu yangu, unajua ile unakuwa upo msanii, una nyimbo moja ikiisha ndio unaanza kufikiria nitafanya nyingine tena.
Fanya nyingine.
Lakini fikiria kama hivi una nyimbo 10 zipo studio. Wewe unachagua tu, eba mimi naona haya mazingira yanaendana na hii nyimbo hii, acha nitoe kwanza hii. Unatoa hii. Unaweza ukakaa hata mwaka, una nyimbo 20 studio, unakaa hata mwaka utungi ufanye nini? Wewe kazi yako ni kutoa tu, ni kutoa tu, kutoa tu, unaanza kufikiria video.
Ni kutoa tu, ni kutoa tu.
Ya kitu kama hicho. Hiyo ni siri, ni kuja kuigundua. Hata wasanii wakubwa wakubwa wengi wanafanya kitu kama hicho.
Na changamoto ambayo mimi nimejaribu kuifanyia utafiti kwa wasanii ambao walitamba miaka 2010, 2000 na ngapi kushuka chini, wana tatizo moja la kutokuwa update. Sijui nikiwa na maana kwamba taarifa zenu kupatikana ni shida sana. Unaona hata kwenye Facebook hamposti, kwa hiyo mmekaa kimya, yani kila kitu mmekaa kimya.
Kwenda na muda.
Kwa sababu sasa hivi tuna mitandao, hii mitandao ndio inatakiwa tuwe tunapata habari zenu.
Unajua ndugu yangu, mimi kivyangu naweza nikasema hilo ni kosa. Na kutokuwa kosa kuna kakitu fulani hivi. Unaona kipindi kile hii mitandao watu walikuwa waishobokei sana.
Okay, kweli.
Mambo ya Insta, sijui Twitter, sijui nini, watu walikuwa washoboki. Kipindi kile ilikuwa tu ukishapigwa CCIB, unapigwa Bonesha, unapigwa wapi bana, wewe tayari umemaliza.
Basi.
Lakini kwa sasa inawezekana CCIB sikupigi, sijui Bonesha nini sikupigi, lakini
Kupitia social media.
social media, mfano kama Champagne, wewe unafikiri Champagne anapigwa wapi? Lakini ni star, unamsikia social media. Ule mimi namuitaga mfalme wa social media hapa na ya ule jamaa social media hapa.
Mfalme.
Anagonga sana.
Anagonga sana, hamna anayemzidi.
Yani hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinatofautisha wasanii wa zamani na wasanii wa sasa. Ule dogo wa sasa akija, yes, ashakuwa ashajua siri. Ajua mimi hata kama sipigwi huku, mimi nitatumia hivi system anayo. Lakini sisi wa zamani ulikuwa unakaa tu unajua tapigwa fulani, tapelekea mtu fulani, itapigwa hivi ngoma basi.
Kwa nini haya mabadiliko sasa tusijaribu kuyabadilisha sasa? Tuendane na kasi iliyopo sasa hivi.
Ya kwenda na muda. Unajua siku zote mazoea ni magumu sana. Kama kitu ushakizoea inakuwa ni vigumu kutoka ndani urukie kwenye kitu kingine.
Okay, ni kweli.
Lakini najua hivi tumerudi na tutajitahidi tunavyoweza ili
Ili muendane na mpambane na vijana, damu imechangamka sana.
twende na muda, twende na muda. Ya unaona hawa vijana siku hizi bana, kuna madogo akitoa dude unalisikia unasema huyu halali huyu au vipi? Sasa inabidi twende nao hivi. Ndio kitu kama hicho, kwa sababu bila social media kwa leo ni kama ufiki fasi.
Bani, ili swali siwezi nikakosa kukuuliza. Marappers wengi au wasanii wa hip hop sasa hivi mnakuwa mnabadilika. Unaona, watu sasa hivi wamebadilika wengi. Wakina Kingorongoro tulikuwa tunawazoea kwenye rap, sasa hivi wanakuwa kama wanaimba. Kina DJ Pro wote na yeye anakuwa anaimba sasa hivi. Sasa sijui ili inakuwa ni tatizo la soko lenu kwa ni hamna au iko vipi? Au mmeamua tu kuangalia na upande wa R&B iko vipi?
Ya kwanza mimi ningependa kuwasifu au marapa ambao wanabadilika. Ningependa kuwasifu maana wanakwenda na muda. Muda wa leo ni hip hop commercial siku hizi inabidi kuuza sana.
Okay.
Inabidi kuuza sana. Unajua zamani mtu ulikuwa unaandika hata karatasi 3 4, lakini kwa leo unaweza ukaandika hata maneno matatu ngoma ikawa hit.
Na ngoma ikatokea.
Unaona sasa. Kwa hiyo mimi naona kama vile wamekwenda na muda.
Anakwenda na muda.
Ya, na kitu kingine kweli mimi nawasifu, lakini naona kama vile soko la hip hop Burundi ni kama tunalitoa njiani.
Linapotea.
Kwa sababu nikicheki hata marepa hata kina B-Face washabadilika, unasikia anaanza kupiga R&B. Kweli ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, unakwenda na muda, lakini chimbuko mzee.
Chimbuko liko wapi? Na mimi ndo nalitafuta hilo chimbuko.
Chimbuko.
Ile ladha ya zamani iko wapi?
Chimbuko. Ya, ni kama vile hip hop tunaipoteza. Ni kama tunaipoteza, lakini utafanyaje? Inabidi watoto wale, kuna wengine nyumba za kupanga mzee, unafikiria inabidi mwenye nyumba bana tusikorofishane bana.
Okay.
Unajua unakwenda kula kuku huko huko club huko, lakini unajua bana mwenye nyumba da, nikirudi nyumbani hivi nikigonga hata mlango atasikia, ataniua huyu jamaa.
Okay. Niambie sasa Bamso bana, management iko management vipi? Watu wanaokusimamia sasa hivi wanakusaidia kutoa ngoma hii kama hivi imetoka. Watu gani ambao wana support wanasaidia ili kufika ngoma ipostiwe sehemu tofauti tofauti?
Da, kwa management mimi nitakuwa nimekudanganya. Unajua kama management na hicho kilikuwa kitu ambacho kilinifanya nipumzike kwanza kidogo. Kwa sababu nilikuwa naona hela inatoka lakini Itarudi vipi? Mimi nitaingiza vipi?
Yeah.
Unaona? Nilikuwa naona hamna, nasema nini, nilikuwa nahitaji feedback.
Yaani mrejesho sasa.
Hamna feedback ya business. Unaona toa hela lakini wao uingizi kitu.
Kinachorudi nothing.
Yeah, kwa management kweli ndugu yangu nitakuwa nakudanganya.
Yaani hauna hata mtu ambaye anakusaidia moja mbili tatu, kwa sababu tukiangalia nyimbo mpaka ikamilike ni vitu vingi. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii ni vitu vingi, natakiwa ujuzi, wewe unajua IT ndo una post nyimbo.
Ya. Hicho kitu unasema ni ukweli. Lakini kwa management ndugu yangu kusema ati huyu ndo manager, kwa hicho hamna.
Amna. Lakini unamhitaji.
Lakini si ni kitu kizuri tu. Wewe ushaona mtu anakataa management bana? Management ikiwepo unapambana nayo. Mkielewana haya, kama hamuelewani unapambana na hali.
Ndio hivyo. Unapambana, unaendelea tu hivi kwenye hii.
Ya.
Eh bana, sisi tunakuhitaji urudi tena.
Kwa maana hata hapa nilipo hapa nimeamua tu. Nimeamua kufanya mziki, kurudi yani ilikuwa kama vile niache tu, lakini ya nilikuwa nakifikiria kwa sababu nakuja kucheki hivi hivi, nikuulize hivi hivi, hapa Burundi kuna repa ambaye aishanunua nyumba
Waache tu, ulikuwa umeshafikiria kitu kama hicho. Rapa kwa kweli da.
kwenye maisha au mziki?
Sijaona. Sijaona.
Hivi kuna repa hapa aishawahi kupiga hata show ya milioni 10, 20 hapa?
Amna kitu kama hicho. Labda maisha ya baadaye kwa miaka ijayo.
Sasa wewe unafikiri tukiendelea tunaimba kweli, tunaimba bila hatupati hiyo support ya kusema huyu fulani amesaidiwa na kitu fulani, amefanya kazi fulani, wamemsapoti.
Lakini ushamtafuta mtu ambaye anaweza kawekeza fedha zake kwenye muziki wako ukamkosa?
Unajua sio mchezaji ndio uwaga anatafuta timu, ni timu ndio uwaga.
Inaweza kafikia mahala kwa sababu unasema na timu hazinioni, acha mimi niende kwanza timu ile pale huenda ikanichukua.
Inaweza kufikia lakini inakuwa sio professional.
Okay.
Yeah, inaweza kufikia lakini sio professional. Kitu kama unataka kiwe professional inabidi ukifanye professional.
Alafu ule dada ambaye anasikia kwenye nyimbo ni dada wapi huyo?
Ule dada mkali, ule dada. Ule dada noma. Ule dada unamwona ule dada anaimba kama Simi ule. Ushamsikia? Ule dada angekuwa Nigeria wala nchi zingine zingine ambayo sio Burundi.
Namuona simu.
Kama namba kubwa. Kama watu wengine hawasemi, kimya tu.
Niambie sasa umempata vipi na anapatikana wapi?
Ya, ule dada nimempata vipi? Ule dada anafanya karaoke. Anafanya karaoke Peace and Love.
Okay.
Ya, kuna kipindi nilifikaga pale nikamsikia anapiga ngoma ile ya Joromi.
Ukatamani kufanya naye kazi.
Nikamsikia, sikutamani, nikamkubali kwanza. Nikamkubali, nikasema safi huyu dada. Sasa siku ile nakwenda studio, nilikuwa nishaweka weka marap, niko najifikiria bana, hii chorus inabidi ungine mtu, mimi siwezi nikakifanya hiki kitu, nitakuwa sijaitendea haki nyimbo.
Okay.
Bahati nzuri pale Fizzo akaingia. Ya, Fizzo akawa ameingia, akasikia dogo bana, mtafute mtu fulani. Nikasikia kweli, nikasema da, idea nzuri ya Fizzo. Ya, Fizzo ndo alitusaidia pale nini, tukampata, tukawasiliana naye kitu kama hicho. Ya, akamsaidia saidia pale kwenye chorus. Ya.
Eh bana, tutambulishe sasa wimbo, tutambulishe wimbo, watu wanaupata vipi? Tukitaka kwa mfano mtu akitaka kusikiliza anaupata wapi ili aweze kuusikiliza?
Yaani wimbo mtu akiupata anaingia YouTube channel yangu pale ya Bamso, hivyo hivyo unaingia tu, hamna kingine, unaingia tu pale una click Bamso, wimbo unakuja.
Bamso hivyo hivyo Bamso. Hakuna chochote kile. Mtaachana tu.
Mtaachana tu ndugu yangu. Wewe si yani wewe bana, wapo waliachana wa zaidi ndugu yangu, lakini mapenzi noma.
Eh bana, wewe upande wako vipi, ushaachana na shemeji?
Bana, mimi kivyangu nishaachana na wengi.
Ushaachana na wengi.
Nishaachana na wengi kabisa. Tena niliachana nao ambao nilikuwa na mimi na nafikiria kama hatuwezi kuachana.
Na wewe ulikuwa na mawazo haya ya kutokuachana.
Yeah. Alafu kuna jamaa aliniuliza, mbona wewe hujajiimba bana?
Hawezi ukajichana bana.
Nikamwambia bana, mganga ajigangi bana.
Ujichane.
Ni kama vile mganga anaumwa afu unamuuliza, "Eh bana wewe vipi?
Salimie.
Mbona hujajitibu?" Nikamwambia, "Ah, mimi siwezi, lazima pawepo wengine mganga."
Uende hospitali.
Haya.
Eh bana, shukrani sana kwa muda wako bana.
Eh bana, asante sana ndugu yangu. Asante sana, nashukuru sana. Hiki ni kitu kikubwa. Inabidi tusapotiane.
Nadhani sisi ndio watu wa kwanza kukutafuta.
Ya, bila kudanganya. Nyinyi ni watu wa kwanza. Sijui hata nyimbo mlisikiaje, sijui mlipataje. Nishangaa tu simu yenu. Bana, mimi nawashukuru. Ila kuna message ningependa nitoe kidogo.
Okay, karibu.
Unajua mziki wetu tunahitaji support. Mziki wa Burundi bado unahitaji support. Ni kama vile bado mziki upo chini. Kwa hapa Burundi kuna mambo fulani fulani hivi anakuwa kama vile anaurudisha mziki nyuma. Unajua kama vile tungepata support ya serikali kwenye huu muziki ingekuwa ni zaidi, ingetusaidia sana.
Serikali.
Sisemi support ya serikali kwa msanii. Yaani ni support mimi ama support Kidumu, sijui Fizzo ama nani, hapana.
Serikali ifanye nini?
Hivi unajua kama Burundi hakuna maison de vente.
Kwa hapa sija taarifa sina taarifa.
Vente de disques. Hamna. Hamna. Unajua kama Burundi hapa
Lakini kitu ambacho kipo sasa hivi niliweza kufanyia utafiti ni ile ipo na nani pamoja na mamlaka.
hakimiliki. Hakimiliki ipo.
Kuna mamlaka ambayo kwa mfano ukiwa na bidhaa zako,
Sasa ngoja nikuulize. Wewe hakimiliki itakusaidia nini kama uuzi?
lakini unatakiwa usajiliwe pale ili kile kitu kionekane kama ni chako, sio unamiliki kitu ambacho hakina ushahidi.
Sawa. Haya. Haya ni cha kwako, utamuzia nani?
Baada ya hapo soko sasa linafuata.
Wewe unaambiwa wewe una dhahabu. Una dhahabu, dhahabu hii hapa ni ya kwako. Sawa. Utamuzia nani?
Zabu yako utamuuzia nani? Utafuta wateja.
Utamuzia nani? Dhahabu unayo kweli, utamuzia nani?
Unatafuta wateja.
Inabidi kwanza hapa kwenu pawe na ya utaratibu.
Utaratibu.
Unajua bana, nchi fulani wanauza dhahabu. Hicho kitu hapa Burundi kama vile hatuna. Na kitu kingine ile evenement culturel.
Yale nani tuseme seminar au tuseme event ambayo inaandaliwa kwa ajili ya nani.
Event ya serikali ambao wanasema hii ni kwa niaba ya wasanii, hii ni kwa niaba ya kitu fulani.
Au unataka kuna kuwa na maana ya tuzo.
Lakini
Tuzo zipo.
hata tuzo zipo, lakini tuzo ipo sawa ya serikali.
Wafanyabiashara.
Sasa ndio maana mimi nakwambia serikali ingetusaidia iwekeze mkono wake kwenye mziki. Unaona mfano, nikupe mfano kwenye mpira. Kwenye mpira unaona serikali iliweka mkono. Na siku hizi mchezaji ukisikia bana joueur wa national, na huko nyuko unasema si joueur wa national bana.
Imeweka mkono kwa.
Lakini sasa hicho kitu mziki hamna. Unaona? Ya, ningeomba serikali.
Kwa hiyo hakuna watu wengine ambao wanaweza kuhusika kwenye namna moja nyingine kukuza, ni serikali peke yake.
Serikali ikishaweka mkono nani atakataa?
Hakuna. Kwa hiyo
Eh bana, hivi serikali ikisema hivi mimi nataka nifanye hiki kitu fulani, na wengine watajileta wenyewe bila hata kuambiwa, bila hata nini. Eh bana, mimi nataka ni mtaji wangu na mimi nataka hivi. Unaona?
Lakini serikali na ipo kwa nani Amikale iko pale.
We fikiria hapa
Sasa ndio serikali.
Amicale sio serikali bro.
Sio serikali.
No. Amicale na serikali yani ni mbali kwa mbali. Amicale ni ASBL. Association sans but lucratif.
Da.
Yani iko pale kwa sababu ya kusaidia tu.
Lakini haina uwezo wowote wa kusema,
Haina uwezo, haina uwezo. Amicale haina uwezo wa kusema huyu msanii fulani aliimba nyimbo ya hivi, nyimbo inabidi tuifungie.
haina uwezo huo.
Haina uwezo. Haina uwezo wa kusema bana huyu msanii alifanya hiki kitu fulani inabidi tu.
Tumfanyie hivi na hivi.
Haina uwezo. Kama serikali ikiweka mkono wake kweli kwenye mziki, iseme mimi nataka kusapoti mziki, ni kitu ambacho kitaweza kutusaidia sana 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 na kikatufikisha mbali na kikatufanya tufikie hata kwenye nyingine hatua, kwa sababu ukiangalia mziki wa hizi nchi zote serikali ndio inakuwaga inachangiza zaidi sana. Ukiangalia mziki wa Tanzania,
Na kuna kitu ambacho bila sijakata kauli, serikali mara nyingi sana huwa wanawekeza sehemu ambapo wanaweza wakapata na wenye kodi, kwa sababu muziki ni biashara kubwa, na wao wakiweka nguvu kubwa pale na baadaye watakuja kupata kodi ambayo itakuja kusaidia nchi.
kwanza mimi ndio shida yangu. Mimi shida yangu na mimi nianze kulipa kodi, kwa sababu nikilipa ubere nitaheshimiwa.
Kama kazi yangu ikilipa OBR, wewe huwezi kuja kuniletea ujinga kwa sababu mimi nailipa serikali, naingizia serikali pesa. Unaona?
Kweli.
Yeah. Nilikuwa naongelea nini? Unaona hizi nchi kama Tanzania, mfano Kongo, mfano Rwanda, hizi nchi jirani tu hizi. Serikali inawasaidia sana. Sio kwamba eti inasaidia msanii, inasaidia muziki.
Muziki kwa ujumla wake.
Unaona? Alafu na pako kitu kingine nishaonaga hapa Burundi, wasanii tuna tatizo.
Gani?
Tuna tatizo ya kuto, sidhani kama ni kuogopana, sidhani kama kuna kile kitu fulani hivi kama kawivu wivu fulani hivi, unakuta huyu fulani akipata huyu anachukia, huyu akipata huyu anachukia. Unaona? Hicho ni kitu kwanza ningeomba wasanii wakivunje, kwa sababu inabidi wasanii wawe na umoja. Kusema hivyo vitu vyote viendeke, inabidi wasanii kwanza tuwe na umoja, tuwe na objective, vision, una malengo, lengo fulani.
Lakini kuna hii ambayo ilifanyika hapa ya mchezo wa wasanii na ma DJs. Umoja sio kama ule?
Sio kama huyo.
Sio kama ule.
Kwani tukicheza kuna umoja tu? Hamna umoja pale.
Wewe umoja gani ambao unautaka wewe?
Umoja gani mimi nauongelea? Mimi naongelea umoja wa kukutanisha kwenye kitu kimoja. Unajua, ule ni umoja wa uwanjani na unaishia uwanjani, kwa sababu lengo lenu ni tufunge mechi, tupate goli na inaishia pale. Lakini sasa mimi sitaki kile kitu ambacho mtakifanya ili kiishe. Mkifanye ili kesho si tutakapokufa, tukipitaga watoto zetu ama wajukuu watafikaga watasema da, kuna wanaume waliwahi kupita hapa. Unaona? Kama leo Diamond ni Diamond, hawezi kusahau AY, hawezi kumsahau Professor J, hawezi kumsahau Inspector. Unaona kama ule mziki waliutengenezea mazingira. Sasa na hapa Burundi tungepata nafasi ya kutengeneza mazingira ya mziki wetu. Unaona? Wasanii kuwa na umoja ni kuwa na lengo fulani. Lengo moja linawakutanisha wasanii. Lengo letu sisi ni kutoka hapa tufike hapa. Yeah, lakini hicho Burundi hamna.
Okay. Okay, bane. Na umeongea kitu konki sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya platform show. Nadhani watazamaji wamekupata na wamekuelewa.
Bwana, asante sana ndugu yangu, na mimi nawashukuru tena kwa kunipa nafasi, maana bila nyinyi mimi siwezi kuwepo. Bila nyinyi mimi siwezi kupata nafasi ya kusikika zaidi.
Okay.
Ya, nawashukuru.
Sawa sawa. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebane, ilikuwa ni exclusive interview na Mwamba Bamso. Ni moja kati ya wasanii ambao walitamba sana enzi hizo. Nadhani namkumbuka Araflo, walikuwa na kundi lao The Cousin. Kwa hiyo alifanya mambo mengi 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 sana. Sasa hivi amekuja na dude lake, mtaachana tu. Kwa hiyo ili dude hakikisha umelisikiliza kwa makini sana, afu achia comment pale chini kwenye baada ya kusikiliza, achia comment yako pale, Mwamba ataifanyia kazi, kama ni ushauri, kama ni kuponda, unaona. Kwa hiyo atafanyia kazi. Bane, alikuwa ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.